Ya haleluya, kwa awamu nyingine tena na kwa namna nyingine tena nikujie na maelezo haya kwa ufupi ya kwamba hivi kweli ni ufunuo kupiga ama kucheza nyimbo za duniani kanisani? Sasa mfano mdogo ni huu, nimekwambia nataka nitumie dakika chache. Mfano mdogo ni huu. Hebu yaone maneno haya ambayo Paulo alikemea na kutoa pepo ndani ya mtu, ikawa sababu ya kukamatwa na kufungwa kwake, na maneno ya muzina, si muzina, si muzina, hivyo muzina, butata, bimwana, bitatatanta, bita. Haya, hebu yaone maneno haya ya muzina na neno hili, one lipi baya na kwa nini Paulo hakufurahi ya kwanza kucheza kwamba mganga wa kienyeji amelitukuza jina la Bwana, mganga wa kienyeji amelitukuza jina la Bwana, haleluya. Kwa nini? Haya, Matendo 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa waguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele, akipiga kelele. Hivyo muzina muzina ni kelele hizo, akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Sasa huyu ni Paulo. Maneno hayo yana ubaya gani? Yana ubaya gani maneno? Matendo 16 mstari wa 17. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Neno hili lina ubaya gani? Lina ubaya gani? Shida sio anayezungumza anazungumza wema kwa sura gani. Shida ni anayezungumza ana spiriti gani, ana roho gani, anataka kuchochea nini, kutengeneza nini, ama kuharibu nini. Hicho ndo kinachotazama. Kwa mfano, kuna mimbaji mnaita ya Injili, na ule na zinizini tu, na zinizini, na zinizini, na zinizini, natoa nyimbo nasema sisi wote tumeoza, hakuna mkamilifu, sisi wote tu. Hiyo minyimbo inapendwa sana, hiyo minyimbo lijitu kama na zinizini, na zinizini huko, na zinizini, nasema hakuna mkamilifu, hakuna mkamilifu. Inapendwa kwa sababu wengi haujui hiyo minyimbo, inawafanya wengi waweze kujua hata ukizinizini, ukizinizini bado unaendelea kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa nili nyimbo linavuma sana, lakini lina makusudi maovu nyuma. Mhubiri yote sensitive hawezi kupiga minyimbo ya lijitu ambalo lenyewe limeshindwa, lenyewe limeshindwa. Paulo anasema munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo, fanyeni watu wapate kutii kwa neno na kwa tendo. Mahubiri kabisa kabisa ni mahubiri ambayo mtu anahubiri namna anazoishi, anazoweza, sio alizoshindwa. Mahubiri hatusikilizi mahubiri ya mtu aliyeshindwa. Mungu atukuzwi, atukuzwi, atukuzwi na waovu. Mungu hutukuzwa na maisha manyofu, hutukuzwa na maisha manyofu. Kwa hiyo hizi namna vijana zipo tu, zipo tu kuharibu mambo duniani, fanya duniani pachafu. Ni Roho Mtakatifu kafunua hiki, yaani ni fujo, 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 fujo tu, fujo. Lakini nataka nikwambie, Mungu sio wa fujo. Mungu sio wa fujo, sio wa fujo. Yaani tuanze kuchukua wimbo wote, kaimba Raisi, kaimba Diamond, kaimba Platinum, kaimba nani nani, Awilo Longomba, nani Pepe Kalle, nani hawa Tanzania hawa Mbali nani hawa? Sijui alichoki nani wengine hawa makundi ya Twanga Pepeta, Yesu wetu anatuongoza ten, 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 ten. Tunakumbatiana ten, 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 ten. Huo wimbo una maana nzuri tu. Jana ndio tunaongea kwamba dunia ndio ilitujaa kichwani, tumeimisi na vyovyote vile tumo humo, na tungetamani duniani pajae shetani na uovu. Namaliza kwa kusema hatupigi, hatuchezi wimbo kwa sababu ya maana yake au maneno yake. Tunacheza wimbo na kusikiliza mahubiri. Tunacheza wimbo kwa spirit iliyo nyuma yake. Tunasikiliza wimbo, tunaziweka karibu, tunaweka karibu na watoto, wasikilize watoto kwa spirit iliyoko nyuma yake. Anayeimba, Biblia inasema kwamba aliyeshindwa na dhambi huwa mtumwa wa dhambi. Aliyeshindwa akiwa hawezi, anayeimba hawezi kuishinda hiyo dhambi, hawezi kumtukuza Mungu kwa njia zake na matendo yake, kwa sababu Biblia inasema nini? Nuru, wapate kuyaona matendo yenu mema, wakamtukuze Mungu. Kinachotukuza Mungu sio ukiri, sio kusema Bwana Bwana. Kinachotukuza Mungu ni matendo, matendo, matendo. Ukishindwa kwenye matendo, huku naigiza, huku ni hila, huku na kusudi baya, kitamka kwa maneno yoyote mtakavyochukulia. Usiseme watu, niseme panya, niseme mbwa, ni kinyume cha katiba, tutakufunga, tutakushtaki. Shawahi kusoma kufungwa Tanza Mbarikiwa? Akina Paulo tu hapa kwa hii soma kinachofuata. Ndio ile Paulo na Sila waliomba, soma kinachofuata. Akina Paulo tu kwa hili walikamatwa, wakavuliwa nguo, wakapigwa sokoni, wakafungwa. Kwa nyie uchafu wenu muweke mitandaoni, marekebisho yasifanywe mitandaoni. Kisa nyie na dunia ni pete na kidole. Naweza mkacheza na sheria mnavyotaka, mkacheza na wa Google mnavyotaka, ili muendelee kuposti upumbavu wenu. Postini wakati hatupo. Siku nitakazokuwepo hakuna jambo sitaweka sawa. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha,